Taxpayers Association unatoa wito kwa serikali kuu kuangazia maslahi ya waathiriwa wa ugonjwa wa saratani ili kuondoa unyanyapaa miongoni mwao. Wakizungumza katika hafla ya uhamasisho kwa wakazi wa Nyanza namna ya kutambua dalili za ugonjwa huo na kuzuru vituo vya afya jijini Kisumu, afisa mkuu mtendaji wa muungano huo Patrick Nyangweso pamoja na afisa wa huduma za afya Josephine Otuka wamependekeza serikali kutenga kiasi kikubwa cha fedha za ushuru na kuelekeza katika idara husika kuwasaidia waathiriwa wa saratani. Katika hafla hiyo, waathiriwa wa saratani wametaka serikali kukaza kamba ili kukabili ongezeko la ugonjwa wa saratani.
And this tax that is collected through tobacco needs to be channeled to the cancer survivors through a very formalized mechanism. And because you know very well that, as I've told you, most of the cancer-related diseases are caused by tobacco.
Tobacco is cause of nearly 75% of the cancers that we're having today. And I'm very unhappy with the tobacco companies challenging the bill that is on the floor about tobacco. Now, reasons being that they know that in whatever little way that the cause of the disease, and they do not take even small care to give to the hospitals in the management of cancer. And therefore, we are not happy with them. The bill should go to the floor and it should be passed as soon as possible.
Na